Mtayarishaji wa mziki nchini Tanzania S2kizzy amekutana na mtayarishaji mkongwe Master J na kumpa heshima yake kwa kulala chini ya nyayo zake wakati wa kumsalimia. Utakumbuka kwamba S2kizzy ni producer wa kizazi kipya, lakini Master J ni godfather katika tasnia hii ya uandaaji mziki wa Bongo Flava, ambapo alikuwa tangu mwanzoni kabisa mwa miaka 2000 na amezalisha nyimbo nyingi za wasanii wakubwa kwa wadogo, nyimbo ambazo zimefanya vizuri. Utakumbuka hapa 2002, 2003, 2004, 2005 Master J ametoa hits nyingi sana. Kwa hiyo S2kizzy alivyokutana naye akaona sio case, huyu ni mkubwa, ukiachilia mbali ukubwa kiumri, lakini pia kwenye game huyu ni godfather, ametufanya wengi tuweze kuingia kwenye tasnia hii ya uandaaji mziki. Akaona ngoja nimpe heshima yake, anastahili mimi kugusa nyayo za miguu yake. Kwa hiyo S2kizzy aliamua kulala chini na kugusa miguu yake. Tukio kama hili sio la kwanza. Hata Harmonize aligusa nyayo za Madam Rita wakati akimsalimia, lakini pia Haji Manara, msemaji wa klabu ya Yanga, amekuwa na vituko vingi sana, lakini naye pia aliheshimu michango ya baadhi ya wachezaji wengi ikiwemo Chama, mchezaji ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Simba. Manara aliamua kugusa viatu vyake akionyesha heshima yake. Sasa turudi kwenye stori yetu, S2kizzy na Master J. Wawili hao wamekutana mara baada ya kuwepo uvumi kwamba watayarishaji wakongwe wamekuwa hawana maelewano mazuri na watayarishaji wa kizazi kipya. Hii ni Mandai TV na mimi ni Billy Daima, nimekujuza stori hiyo na video inaonekana hapo, iangalie. Je, wewe una maoni gani? Ni sahihi mtu kumwangukia mwenzake miguuni? Maana halisi ni kumsujudia. Je, ni sahihi binadamu kumsujudia binadamu mwenzake? Dondosha komenti yako hapo, alafu mimi baadaye